Za BET, lakini baadhi ya wasanii wengi wa nchini Tanzania hapa hawasapoti kwa mwakilishi wetu wa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Wewe kama Loms, kaka wa Diamond Platnumz, unawaambiaje watu ambao hawasapoti Mtanzania mwenzetu?
Mzee, hauwezi kulazimisha watoto wakupende. Hauwezi kulazimisha watoto wakupende. Kikubwa unatakiwa kumshukuru Mungu na pia uendelee kufanya kazi. Huwezi kujua kwa nini hawa support au labda kwa nini wengine wana support. Kwa hiyo ndio tumshukuru Mungu. Kama Yesu pia watu walimkana nini, kina Yuda kina nani, kwa nini Diamond bro? Ni kawaida tu, ndio kumshukuru Mungu na uendelee kufanya kazi. Nikushukuru tu.
Katika uongozi mzima matarajio mnayonaje kuelekea katika tuzo za BET?
Vitu vinaonekana, lakini kwa wao wenyewe wanasema kuna management inakaa inachagua, lakini kama wakifuata kura, wakifuata zile procedures walizotuambia, tunaweza tukashinda, lakini wakifuata wao wenyewe wanapangilia management yao, tutabidi tusubirie tu matokeo na tutayapokea kwa namna moja au nyingine. Yoyote ambayo atatokea, hasi chanya, tutapokea.
Yes, kingine Romi, inavyosemekana Diamond anashusha gari lingine tofauti na lile la mwanzo. Ni kweli bro?
Naomba niingie ndani nikawakilishe kwa Gigy Money sasa hivi.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho, mimi nafanya filamu, mimi nafanya mziki, mimi pia ni mkuu wa mziki pale Wasafi Media. Mnakaribishwa wasanii na nini, na pia wananisupport kwenye albamu yangu 2022, albamu yangu ya pili inakuja, na pia wananisupport kwenye filamu. Mimi nawapenda sana, naitwa RJ the DJ. Peace out. Sababu Wema hakuwahi kufanya hivyo before, ndio maana imekuwa shida, lakini ile page ya Instagram mwenyewe wanavyosema inatakiwa itumike kwa matangazo, inatakiwa itumike kwa biashara, umeelewa? Watu wanajua tangazo lazima liwe la Adidas au tangazo lazima liwe la Nike. Matangazo ni matangazo ya aina yote tofauti. Ni aina gani wewe unachukua kipato kutokana na hilo tangazo? Matangazo ya waganga, wanasema waganga wanalipa, ndio maana wanaweza kama waganga wanalipa zaidi ya matangazo ya Adidas au matangazo ya Nike. Kwa hiyo ni kila mtu pia, je, una uhitaji wa hiyo pesa au hauna uhitaji? Ukiwa na uhitaji, mganga akitoa hela unachukua.
Kwanza siku ya leo.
Leo ni Jumatano, mimi wasitokagi, niko na family na nini na mambo ya kazi Alhamisi nini, lakini kwa sababu ya heshima yake na mapenzi yangu kwake ndio maana niko hapa leo.
So time, wakati Gigy anafungiwa ni mtu ambaye taarifa pia ulizipata. Wakati Gigy anafungiwa zile taarifa ulizipata kwa kweli RommyJohns ulizipokeaje kwanza?
Ile ni jambo limetoka kwa taasisi husika, limekuja kwa mtu husika, unalipokea kama ilivyokuwa. Hauwezi kusema utapokea vibaya, utapokea vizuri, unatakiwa tu upokee ilivyo.
Okay, nataka nifahamu wewe unatoa kazi za muziki. Wakati Gigy amefungiwa kile kipindi, labda ukiwa kama RommyJohns pia ni official DJ wa Diamond, kitu gani kikubwa ambacho ulijifunza?
Kujifunza kuheshimu kanuni, misingi ya mziki wetu na pia sanaa kwa ujumla. Yeah.
Okay, RommyJohns, kuna watu wengi wanakuwa na mataki Gigy kwamba Gigy ya mwongeaji, micharuko hivi na hivi. Ili jambo kwako Romy Johnson unakuwa unalimaanisha, unalichukuliaje?
Tuingie kwa ndani hapo. Kila mtu ana namna yake katika usanii. Gigy ana namna yake, kuna msanii mwingine mpole, kuna msanii mwingine mchangamfu. Ni hivyo.
Kila mtu na namna yake. RommyJohns ni miongoni mwa vitu ambavyo natamani kukuuliza kwenye albamu yetu ile ambayo ulikuwa umetoa. Kuna ngoma mbili ambazo, kuna ngoma ambayo iko Mbosso na Zuchu. Watu wakiona kutoka why imetolewa katika ile list kwanza.
Kuna sababu muhimu za ki management na ndio maana haijatoka, lakini nadhani tunashughulikia ili iweze kuwa katika mitandao yote ya kijamii.
Nyingine ni swali. Okay, brother Romy, Gigy Money, vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa Gigy Money kwako.
Gigy watu wanamuona tofauti, lakini kwa mtu ambaye alikuwa naye karibu, Gigy ni mtu fulani ambaye anasikiliza, anajua maisha, anajua kutafuta, lakini kwa muonekano wa nje anaonekana tu ni Gigy fulani hivi mcharuko nini, lakini ni tofauti kabisa. Anajua kitu gani anakifanya. Yes.
Gigy Money vitu ambavyo na vitu ambavyo pengine unatamani Gigy Money ajirekebishe, songe naye sana, hajaweza kujirekebisha.
Kwa Gigy kitu ambacho anatakiwa ajirekebishe labda kutoka, anatoka sana. Anatoka sana, kwa mwisho wa siku hata ile sehemu ambayo wanatakiwa wamuite yeye huwa anaenda. Kwa ndio kitu tu hicho tu kwa sasa hivi naweza nikamwambia.
Okay, kwenye kazi yako kufanya kazi na wasanii. Sio kwanza siku moja kwamba Gigy Money utafanya naye kazi
Gigy bro kafanya ngoma yangu ya pili ambayo kuna Country Boy, ambayo kuna
labda peke yake.
ya peke yake ndo tunashughulikia sasa hivi, nadhani ndio ujio wake unaofuata. Yes.
Kuna shida kwa star kuposti matangazo kwenye mtandao wake wa kijamii, sababu Wema amefanya hivyo na watu wamemwandama sana. Kila tunaona unaposti sana, lakini kwa Wema imekuwa kama shida fulani hivi. Kuna shida yote?
Kwa sababu Wema hakuwahi kufanya hivyo before, ndio maana imekuwa shida, lakini Ile page ya Instagram mwenyewe wanavyosema inatakiwa itumike kwa matangazo, inatakiwa itumike kwa biashara, umeelewa? Watu wanajua tangazo lazima liwe la Adidas au tangazo lazima liwe la Nike. Matangazo ni matangazo ya aina yote tofauti. Ni aina gani wewe unachukua kipato kutokana na hilo tangazo? Matangazo ya waganga, wanasema waganga wanalipa, ndio maana wanaweza kama waganga wanalipa zaidi ya matangazo ya Adidas au matangazo ya Nike. Kwa hiyo ni kila mtu pia, je, una uhitaji wa hiyo pesa au hauna uhitaji? Ukiwa na uhitaji, mganga akitoa hela unachukua. Kama hauna uhitaji unaacha. Yes.
Mara kwanza wakati tunaona post ile matangazo, watu wako karibu walikuchukuliaje?
Mimi nimeweza kuposti matangazo muda mrefu sana mzee wangu. Sasa hivi inaweza kuwa hata na miaka 4 au 5 nimeweza kuposti muda mrefu sana. Na posti nasimama, na posti nasimama. Yes, nikiona kuna kipindi natakiwa ni posti, nimeposti kama mwezi wa Ramadhani nimeposti sana. Sasa hivi nimesimama kidogo na posti 2 3. Yeah, nikiamua kumwaga na mwaga. Hivyo ni kusaidiana pia at the same time, nina followers wengi na nini, wafanya biashara kama alivyosema Wema, wafanya biashara walikuwa wanamsumbua sana. Kwa hiyo inasaidia at the same time na pia unapata kipato, unapata watu wanakula nyumbani, familia, yeah.
Ni matangazo gani huwezi kupost kwenye page yako?
Yeah, kuna matangazo yanajulikana kabisa, matangazo ya kuhamasisha ngono, matangazo sijui ya, kuna matangazo ambayo unaweza kabisa kugombanisha watu, huwezi kuposti. Yes.
Romy, tunaelekea katika tuzo za BET, lakini baadhi ya wasanii wengi wa nchini Tanzania hapa hawasapoti kwa mwakilishi wetu wa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Wewe kama Rommy's, kaka wa Diamond Platnumz, unawaambiaje hao watu ambao hawasapoti Mtanzania mwenzetu?
Mzee, hauwezi kulazimisha watoto wakupende. Hauwezi kulazimisha watoto wakupende. Kikubwa unatakiwa kumshukuru Mungu na pia uendelee kufanya kazi. Huwezi kujua kwa nini hawa support au labda kwa nini wengine wana support. Kwa hiyo ndio tumshukuru Mungu. Kama Yesu pia watu walimkana nini, wakina Yuda, wakina nani, kwa nini Diamond bro? Ni kawaida tu, ndio kumshukuru Mungu na uendelee kufanya kazi. Nikushukuru tu.
Katika uongozi mzima matarajio mnayonaje kuelekea katika tuzo za BET?
Vitu vinaonekana, lakini kwa wao wenyewe wanasema kuna management inakaa inachagua, lakini kama wakifuata kura, wakifuata zile procedure walizotuambia, tunaweza tukashinda, lakini wakifuata wao wenyewe ambao wanapangilia management yao, tutabidi tusubirie tu matokeo na tutayapokea kwa namna moja au nyingine. Yoyote ambayo atatokea, hasi chanya, tutapokea.
Yes, kingine Romy, inavyosemekana Diamond anashusha gari lingine tofauti na lile la mwanzo. Ni kweli bro?
Naomba niingie ndani nikawakilishe kwa Gigy Money sasa hivi.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho, mimi nafanya filamu, mimi nafanya mziki, mimi pia ni mkuu wa mziki pale Wasafi Media. Mnakaribishwa wasanii na nini, na pia wananisupport kwenye albamu yangu 2022, albamu yangu ya pili inakuja, na pia wananisupport kwenye filamu. Mimi nawapenda sana, naitwa RJ the DJ. Peace out.
Romy, ya mwisho, mama juzi ameongea kuhusiana na haki za wasanii. Hii kwako umeipokeaje kwamba sasa hivi TV inabidi zianze kuwalipa wasanii wanaotoa nyimbo zao? Wewe kama msanii, wewe kama meneja wa digital platform, una lipi cha kusema juu ya hilo?
Itasaidia sana, itasaidia kwa sababu kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo wasanii wakishaanza kulipwa, na mimi ni mmoja wapo pia, itatusaidia. Thanks man, I want.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.